Sasa katika hatua ya kuendeleza elimu bora na jumuishi yenye usawa nchini Kenya, klabu ya Rotary Thika Road imezindua rasmi mradi wake wa kusoma na kujiandikia kidijitali katika shule ya kikamilifu ya St. Monicah katika kijiji cha Birisha ni kaunti ya Nyeri. Shule hiyo ya wanafunzi kutoka jamii ambazo zimebaki nyuma imekuwa taasisi ya tatu kufaidika na mpango unaoendelea wa klabu kuwawezesha wanafunzi kidijitali. Tazama.
Yay! Well done.
Shule hii imekabidhiwa na maabara ya kompyuta yenye vifaa kamili, miundo mbinu muhimu inayolenga kuboresha teknohama na ujuzi wa kidijitali miongoni mwa wanafunzi wachanga. Kadhalika imepokea mchango wa zaidi ya vitabu 1000 kutokana na ushirikiano kati ya Oxford University Press na klabu ya Rotary ya Karen. Nyenzo hizi zinatarajiwa kuimarisha kwa kiasi kikubwa uwezo wa kuendeleza mfumo wa CBC kidijitali. Katika hafla hiyo, mwalimu mkuu Titus Mureithi alipongeza mradi huo ambao utaingiza wanafunzi wake katika mfumo wa elimu mamboleo.
Our pupils will be 100 miles away from the others because of what it has been done to us. We also received books from Oxford, and we are pleased because these books will assist them. We have life skill books which will help them really to how to dwell with life, and I know we are going to benefit a lot.
Matatizo ya daima.
Gavana wa wilaya ya Rotary 9212 Wairimu Njage alisisitiza umuhimu wa kuziba pengo la kidijitali katika elimu.
We are here to set up a digital lab which has computers that the students will be able to use.
Rais wa klabu Ruth Munyi alithibitisha kujitolea kwa klabu kusaidia shule zisizo na uwezo na kusisitiza kuwa elimu inasalia kuwa nguzo muhimu ya kukuza usawa na maendeleo endelevu.
Education is a very important factor, not just in our community, but even in the economics of our country, because when we have a well-educated society, it equates to a more enabling society, and we'll get to have people who really understand what they can do to benefit our communities.
Mpango huu unaunga mkono moja kwa moja lengo la 4 la maendeleo endelevu SDG 4 ambalo linahitaji elimu jumuishi na bora kwa fursa ya kujifunza mashinani kwa wote.